Iliyozalishwa na wewe kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo tunawapongeza nao kwa kukubali kushiriki na kukaa nasi kwa muda wote huu. Lakini pili, niwapongeze watoa mada. Watoa mada wametukumbusha vizuri sana majukumu yetu sisi kama wanahabari, kwa kiwango ambacho tukitenda hivyo basi uchaguzi utakwenda vizuri na tutajikuta tunakwenda vizuri sana. Eneo moja tu, ile ya maoni ambayo ameisema Dr. Mkoko kusitishwa ndani ya siku 30, nikadhani tumekwenda mbali zaidi kwenye mwongozo, kwa sababu nikiangalia kama Canada ni siku 3, India ni saa 48, Marekani ni pale wanapoanza kutoa matokeo ya kwanza ya jimbo lililotangulia kupiga, kwa maana nchi yao ina tofauti ya saa 8 kutoka mashariki kwenda magharibi. Kwa hiyo sisi tukiweka siku 30 tutakuwa tumeweka ndaza. Ukiacha hiyo, mimi nidhani kwamba mkutano wetu huu tungezungumza zaidi mazingira ya sisi kufanya kazi na jeshi la polisi wakati wa uchaguzi. Na hilo ndilo linatufanya wakati mwingine tusitekeleze haya yaliyokusudiwa. Mada zote zimezungumza wajibu, lakini kuna upande ambao nadhani haki haikuzungumzwa. Haikuzungumzwa kwa msingi kwamba, kwa mfano, jimbo la Rufiji hivi karibuni mgombea mmoja amekwenda akaomba kupewa fomu ya kugombea akakataliwa. Sasa kupitia vyombo vya habari akasema amenyimwa fomu, na vyombo vya habari vilivyoripoti akapewa fomu. Kwa hiyo sasa wale wenye jukumu la kutoa taarifa nao wawe na wajibu wa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Mizani isielemee upande mmoja. Vinginevyo tutajikuta kwamba tutafanya censorship ya hali ya juu na vyombo vya habari vitakuwa tena havifanyi kazi ya habari, bali vitakuwa vina reproduce matakwa ya wachache tunapokuwa kwenye kampeni. Kwa mfano, linajengwa jukwaa. Mimi nataka kuzungumza mazingira tu ya kampeni ili tukitoka hapa maafande watusaidie. Wao makamanda wa polisi hawawi kwenye field mara nyingi. Watakuwepo ma OCD na mikutano inaweza kuwa mingi, lakini wapo wale vijana ambao wametoka depo, wale 1500 ambao hawamjui yeyote kati yetu hapa, na pengine hadi wanamaliza mafunzo kwenye depo hawajawahi kuambiwa kwamba kuna mtu anaitwa mwandishi wa habari. Jukwaa kama pale alivyokuwa anazungumza Afande Misime, ukiangalia kule kuna ukuta na maandiko machache, lakini mwandishi wa habari ambaye ni professional mpiga picha anaweza akaona kwamba ili picha iweze kusawili vizuri, huyu mtu isionekana alikuwa anahutubia ukuta, asimame upande ule apige picha, ilete na watu wengine tuliomo humu ndani waonekane. Hiyo picha itakuwa na yeye inamjengea heshima anayezungumza. Basi watashikana ngwara hapo mpaka mkutano unaisha. Anamwambia, nakwambia huwezi kwenda huko. Anamwambia natafuta picha ambayo itakuwa ni nzuri kwa huyu mgombea. Kumbe mwandishi alilenga kumsaidia mgombea, lakini kwa sababu ya wale vijana anamzuia. Kwa hiyo tuombe wawepo viongozi ambao wanaweza kufanya uamuzi katika maeneo ya matukio, itapotokea sintofahamu waweze kuresolve. Majukwaa yanavyojengwa, vyama vya siasa havishirikishi waandishi wa habari wakati wa kujenga majukwaa. Mkutano wanajenga jukwaa saa 4 asubuhi, lakini ule mkutano unaanza saa 7 mchana kwenda saa 9. Kwa hiyo walijenga jua likiwa upande wa mashariki, jioni linakuwa upande wa magharibi, na mpiga picha anageuka kupiga against jua. Kwenye picha anapata kitu kinaitwa silhouette. Unashangaa hivi Tanzania ina watu weusi kwa kiwango hiki, anaonekana meno tu. Lakini mwandishi akitaka kuzunguka upande wa pili kumwambia aise, ili tupate picha ambayo itakuwa ni nzuri, tuzunguke upande wa pili, anamwambia hapa kuna vyuma, hapa kuna red tape, huruhusiwi kuvuka. Sasa ile watu wanashangaa, huyu mgombea urais ambaye ni mweusi hivi, mgombea urais ambaye kila akitamka neno anaonekana kama haonekani. Kwa hiyo hilo nalo tuliangalia. Hao vijana wadogo wanaotoka CCP wapewe mwongozo. La censorship nimekwisha lizungumza, lakini katika uchaguzi tunavyokwenda kuna swala la vitendea kazi. Dakika moja. Vitendea kazi, mimi kwa mfano hapa nilikuwa nimekuja na jaketi langu. Nina jacket ambalo limeandikwa press. Hivi nilivyovaa suti, baada ya muda nikivaa hili jacket la press, yani unasema kwa vitendo kwamba nikivaa hili jacket la press, nikishavaa hili jacket la press, kwa kweli hakuna mtu anaweza kusingizia kwamba hanioni kama ni mwanahabari.
Kwa hiyo kwa upande wetu sisi wanahabari tuwe na vitendea kazi vitakavyotutambulisha. Nimewaangalia maafande wote hapa, hakuna aliyevaa sandals. Sasa sisi tunakwenda kwenye kampeni, unavaa slippers. Kina dada unavaa mchuchumia ambao ukikanyaga ili washtue kidogo wanaokuangalia, kumbe likibumburuka huwezi kunani. Mwisho, maana nimeambiwa dakika moja. Mwisho kutatokea sintofahamu. Mwaka 2020 kulitokea sintofahamu kati ya TBC na Chadema. Nikawatafuta mkurugenzi wa TBC Dr. Rioba, nikamtafuta mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakati ule alikuwa Dr. Charles Mahera. Tukakaa, nikamwambia haina faida kwa vyombo vya habari na vyama kugombana. Tukasuluhisha, TBC wakatoka pale wameshikana mkono na Chadema, wakaenda Mbeya. Mkutano wa kwanza waliondoka kwenye usafiri mmoja. Mei 6 kulitokea sintofahamu hapa Dar es Salaam kwenye kesi ya Tundu Lissu. Nikamwendea Afande Mlilo, nadhani bado yupo au ametoka. Nikaenda ofisini kwake nikamwambia hii habari ya waandishi kupigwa pale Kisutu, kuzuiliwa nje, tunaweza kuzungumza ikaisha. Tukakubaliana waendeje, waende na vitambulisho, wakienda wamevaa makoti kama haya watambulike. Tarehe 19 walivyokwenda mpaka leo hujasikia mwandishi yeyote ameguswa. Kwa hiyo naomba hivi vikao vya dharura vya mara kwa mara kunapotokea tatizo, makamanda wa mikoa, vyama vya kihabari, taasisi za kihabari zije mzungumze, muone mnavyo resolve. Vingine sio vya kusubiri mwongozo, ndani ya nusu saa, saa mbili mnakuwa mmeshamaliza na kampeni zinakwenda vizuri. Ningekuwa na nafasi ningewasilisha mada, lakini nawashukuru sana. Mwisho kabisa amezungumza Afande Msime kwamba jamani, waandishi wa habari angalieni lisije kuwa linarushwa bomu la lazima tujiandae. Vurugu zitatokea. Sasa kama hatujajiandaa kwamba zitatokea alafu tukaenda bila kujiandaa, litatukuta. Mimi nakumbuka wakati wa Mwembe Chai, wakati ule nafikiri Afande Tosi na Mwema walikuwa Magomeni, mmoja wao alikuwa Magomeni. Tulikaa tukazungumza kwamba jamani, yenyewe waandishi wa habari, tukianza kupiga mabomu hakikisha huko upande huu, na ukisikia tukitaka kurusha bomu tutakwambia chuma, utachuma. Tukimaliza unainuka unapiga picha. Sasa tusipokaa tukazungumza, tukawa na mazungumzo ya hivyo, atakuwa hakuelewi. Tuwe na mazungumzo in advance kwamba jamani, ikitokea labda ambaye hatuiombei itokee, basi nyie waandishi wa habari tutawapa maelekezo, chuchumaa atachuchumaa, piga picha zako atapiga picha zake. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Wakati nasema.